Karibu katika sehemu ya 4 recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya tatu, basi hakikisha unagusa kipop up kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia mwa skrini mwako. Lakini kama bado hujagusa alama ya kusubscribe, unaweza kufanya hivyo ili tuweze kwenda pamoja. Nikumbushe tu kwamba nimekuahidi kwamba siku ya leo tunaikamilisha mpaka finali. Tulipokuwa tumeishia katika episode ya tatu ni baada ya kumshuhudia General Choi akiwa anataka kumuua Dogo kutokana na maumivu makali anayoyapitia, akaona kwamba Dogo atakuwa anateseka sana. Lakini kabla ya kufanya kitendo chake hicho, akajitokeza yule mwanadada na kusema kwamba aache kabisa kufanya jambo hilo. Bidada baada ya kumshuhudia mwamba tukio lile baya alikuwa anataka kulifanya, akawa amekasirika sana na kusema kwamba hasimkaribie tena katika maisha yake na hatukubali kabisa jamaa kuweza kumsogelea. Bidada akiwa amekasirika sana akawa anaondoka katika jengo hilo huku ana hasira kweli kweli. Sasa ile hasira yake wakati anaendelea kutembea akawa amejigonga katika mikono ya mtu mbaya anayefahamika kama Kai. Mwamba alipoweza kuona tukio hilo akataka kuanzisha mapigano, lakini dakika hizo hizo akajitokeza yule mtu wa filimbi. Mwamba akatoa upanga ili akiwashe mara moja, lakini kwa bahati mbaya sana wakajitokeza wanajeshi kutokea katika ufalme na kusema kwamba wamepewa oda waweze kumkamata jamaa na yuko chini ya ulinzi kuanzia dakika hii. Bibi Yusuf baadaye akiwa katika chumba cha Malkia akazidi kusema kwamba haiwezekaniki kabisa mwamba General Choi aweze kuuliwa kwa sababu katika story inaonyesha kwamba atakuja kuzeeka akiwa ameupigania ufalme wake mwanzo mpaka mwisho. Bidada akauliza ni kwa namna gani anaweza kumsaidia huyo General Choi, lakini akaambiwa kwamba anatakiwa aende kwa Kaicho atakaenda kumpa jibu namna gani anaweza kumsaidia jamaa. Kesho yake mambo yakawa yamebadilika kabisa katika maeneo haya ya ikulu, kwani walinzi wa Kai ndio wakawa wamekuja kulinda katika maeneo haya wakisema kwamba wanamlinda mfalme. Hii kitu ilikuwa ni ya tofauti kabisa kwa sababu mfalme ana walinzi wake maalum kabisa. Sababu yao kubwa ilikuwa ni kwa sababu mfalme ameweza kusalitiwa na mtu wake wa karibu ambaye ni General Choi, basi hata walinzi wake hawapaswi kabisa kuaminika. Hivyo walinzi wa Kai ndio wanatakiwa kulinda katika eneo hili la ufalme, kitu ambacho ni hatari sana, kwani mapinduzi yanaweza katokea wakati wowote. Mfalme akiwa hajui chochote kinachoweza kuendelea, akaanza kutoka nje kidogo ya ufalme, lakini walinzi wakamzuia na kumwambia kwamba huruhusiwi kutoka nje ya ufalme kwa sababu ya usalama wako. Sasa anashangaa, hawa ni walinzi wapya kabisa, inawezekanaje niweze kuzuiliwa kutoka nje? Walinzi wote wa Mwamba Choi wakawa wamekamatwa na kuingiwa katika selo, na wakati huo walikuwa wanapeana ripoti kwamba mwamba wao anayefahamika kama Choi ameweza kuchukuliwa na kuhamishwa kabisa kuelekea maeneo ya mbali sana. Bibi Uso kama alivyokuwa ameelekezwa moja kwa moja akatimba mpaka katika jumba hili ambalo anapatikana Mwamba Kai, na hapo akawa amekaa kikao kuweza kuzungumza. Jamaa Kai akawa anataka udhibitisho kwamba je, hivi vifaa ambavyo bidada anavyo kwa nini vinafanana na yule daktari ambaye alikuwa ametokea katika mbingu na siku ya leo amekuta vifaa hivi vinafanania sana? Bibi Yusu baada ya kuvitazama vifaa hivi akagundua kwamba vinatokea katika dunia yao na kuuliza kwamba umewezaje kuvipata vifaa hivi? Daktari mwingine wa mfalme yule aliyebakia pale katika ufalme alikuwa anampelekea mfalme dawa, lakini kwa bahati mbaya walinzi wakawa wanamzuia na kumwambia kwamba huruhusiwi kabisa kuingia ndani ya jumba. Akawa anashangaa sana na kusema kwaje, mnawezaje kumlinda mfalme ikiwa hamjui hata ratiba yake ya dawa? Alipoingia ndani tu akawa analalamika kwa kusema kwamba Kai ameweza kumchukua Mwamba Choi na kumpeleka katika milima kama mateka huko, na akaeleza wazi kwamba hata yule mtoto alikuja katika ufalme alikuja kwa bahati mbaya tu, ilikuwa ni kama mtego aliweza kutegeshewa ili jamaa aweze kumleta yule mtoto katika ufalme. Lakini mfalme akazidi kusema kwamba alikuwa amefanya makosa makubwa na anastahili adhabu hiyo. Daktari katika kutilia mkazo jambo hilo akasema kwamba kama anahisi anaogopa kusema kwamba Choi ni mtu mwenye haki, basi anaweza akajiangamiza nafsi yake. Upande pili mwanadada akaeleza kwamba hivi ni vifaa alivyokuwa akivitumia daktari mmoja wa zamani sana ambaye alipotelea katika mbingu. Je, unaweza ukanielezea huyu jamaa alikuwa ni nani katika dunia yenu huko? Upande wa pili Mwamba Choi Yang alipokuwa amefungiwa akaanza kupata maono katika hali kubwa sana ya usingizi. Kumbuka kwamba hajala karibia siku mbili katika magereza haya yanayomilikiwa na Mwamba Kai, na katika maono alikuwa akimuona baba yake mzazi ambaye alifariki siku nyingi zilizoweza kupita. Katika mfalme watu wamezidi kumpampu na kumwambia kwamba Choi alikuwa akimpinga sana katika mambo mengi aliyokuwa akiyafanya, hivyo akawa ameghadhabika na kusema kwamba hakika General Choi hakuwa akifuata oda zangu hata kidogo. Akamfuata gerezani akimwambia kwamba kutokana na makosa makubwa uliweza kufanyia ufalme unatakiwa kuadhibiwa, lakini mimi nitakupa adhabu mbili. Adhabu ya kwanza nataka uniletee watu ambao walihusika katika mauaji ya wale watu 24. Na hapa Choi akasema kwamba huo ushahidi nishakuletea mfalme na nilikueleza wazi juu ya kile ambacho kilikuwa kikiendelea. Adhabu ya pili akaambiwa kwamba nataka unipe majibu ya nani unayetaka kumtumikia katika ufalme na uniambie ni kwa sababu gani unataka kumtumikia mtu huyo. Dakika chache tu mara baada ya mfalme kutoka, walinzi waligundua kwamba jamaa alikuwa akitiririka damu, ikabidi moja kwa moja kuingia ndani ya chumba, lakini jamaa akatumia kama hii fursa na kuweza kumvamia huyu mlinzi kisha akaweza kutoroka katika gereza hilo. Alipotoka tu moja kwa moja akaenda kumtazama bibie, lakini kwa bahati mbaya aliweza kumfuma bibie akiwa na huyu mtu anayefahamika kama Kai, na walikuwa na amani tu kana kwamba mazungumzo yao hayakuwa na shida kabisa. Baadaye kidogo mazungumzo yao ni kama alikuwa ameingia doa na bidada akaanza kukimbia. Sasa alipokuwa akikimbia akamwambia walinzi wasimfukuzie kwani hatofika mbali popote pale. Mbio zake za sakafuni ukingoni zikawa zimefika, na mwisho wa siku bidada akataka kuanguka katika kingo moja hivi, lakini hapa kuna mwamba akaja akamshikilia, lakini bidada alipokuwa anageuka nyuma kwa bahati mbaya hakuweza kumuona mtu huyu aliweza kumsaidia. Hasa kujua ni nani aliweza kumsaidia katika eneo hili. Bidada akawa amekamatwa na kurudishwa hapa ambapo Kai anapamiliki. Mwamba moja kwa moja akakimbia mpaka kwa mfalme na kisha akasema kwamba nipo tayari kukutumikia wewe mfalme kama ulivyokuwa umeniuliza. Mwamba Kai aliingia katika nyumba ya mfalme, lakini hapa hakugundua kitu chochote kile kwamba kulikuwa kuna mgeni alikuwa akizungumza na mfalme wakati huu. Ikabidi moja kwa moja kukimbia mpaka kule alikokuwa amemfungia Mwamba Choi, lakini alipofika tu akakuta Choi yupo katika jumba ile lile alikuwa amemwachia. Mwamba akashangaa sana kwa sababu Choi hakuwepo kabisa katika kijumba hiki na alikwenda kumshtaki kwa mfalme kwamba alikuwa ametoroka. Kumbe mfalme anajua kabisa siri hii na alikuwa anamhifadhia tu. Katikati ya usiku wa manane leo mfalme alikuwa amemtembelea bidada na hapa akataka kuzungumza naye kwa maana ya Malkia, na alimwambia kwamba anataka kuwa imara sana na hodari zaidi kuliko kabla. Siku ya kesho tutavaa mavazi ya ufalme na umalikia moja kwa moja katika kufanya maamuzi, na mavazi Haya yanaheshimika sana na tutakwenda kufanya maamuzi magumu. Na akiwa amevaa mavazi yale ya kifalme pamoja na malkia kando yake, akamtangaza Mwamba Choi Yang na kusema kwamba ni mtu huru kuanzia sasa hivi, na kuanzia sasa hivi yeye ndio General Choi na atakuwa akisimamia majeshi yote. Wafalme wa Kai wakaanza kupinga hapa, lakini mfalme akasema kwamba mimi ndiye nilikuwa nikimtuma kila kitu alichokuwa kikifanya General Choi, kwa alikuwa akifanya kila kitu kwa oda yangu. Na akatangaza rasmi amri mpya katika ufalme akisema kwamba mambo yote ya kukamata watu, kulinda ufalme na kila kitu kitasimamiwa na wanajeshi wangu. Hakuna mwanajeshi yeyote yule anayestahili kunilinda nje ya ufalme huu. Bibi bado yuko katika utawala wa Mwamba Kai, na hapa leo alikuwa akijadiliana jambo moja tu. Kai amemwambia kwamba naomba unioneshe hatima ya utawala mzima wa Goguryeo na uniambie nini ambacho kitakwenda kutokea. Akampatia ramani ili aweze kuitazama. Kesho yake General Choi akamtembelea bidada na kutaka kujua hali yake, lakini bidada akasema kwamba anaendelea vizuri kabisa, yuko okay kabisa katika eneo hili na hakuna kitu kibaya chochote alichoweza kufanywa na Mwamba Kai. Kumbuka kwamba mfalme ndiye aliyemruhusu bidada kuweza kuishi na huyu Mwamba Kai, kwa sababu Kai alisema kwamba bidada ni shetani, na mfalme alimwambia kwamba unatakiwa kunithibitishia, je, bidada ni shetani ama sio shetani? Alisema ili aweze kudhibitisha lazima aishi naye huyu bidada ili kuweza kujua ukweli halisi. Kesho yake bidada akataka kutoroka, lakini walinzi wakawa wamemkamata na kumzuia na kumwambia kwamba wewe uko katika himaya hii kwa oda ya mfalme, hutakiwi kabisa kufanya jambo lolote lile. Mwanamke mmoja hivi maarufu kweli kweli katika jumba la kifalme alikuja hapa kwa Kai na kumwambia kwamba malkia kidonda chake kinazidi kuwa na hali mbaya zaidi, kwa hiyo anahitajika daktari ili aweze kwenda kumtibia huyu daktari kutoka mbinguni. Lakini pia akamletea ujumbe wa siri sana akimwambia kwamba mfalme anataka kukutana na wewe kisiri siri, anataka mfanye maongezi. Katika maongezi ya siri ambayo mfalme alikuwa ameyaomba, bahati mbaya ni kwamba General Choi alikuwepo hapo ndani, lakini Kai alikuwepo pamoja na bibi Yonso naye alikuwepo hapa ndani. Na katika maongezi mfalme alikuwa anataka kupata uhakika, je, ni nani aliweza kuhusika katika kumleta yule mtoto katika jumba la kifalme? Ili General Choi aweze kuwa salama, ikabidi ufanyike mpango wa kuweza kumsingizia yule gavana aliyekuwa amewapokea na kusema kwamba yule ndio alikuwa amewatuma kwenda kumkomboa yule mtoto. Kitendo hiki cha kumsingizia gavana kwamba ndio aliweza kuwatuma kwenda kumkomboa yule dogo ambaye aliingia katika ufalme kilikuwa kimemhuzunisha sana bidada, na hakuona kabisa maana ya kuendelea kubakia katika ufalme. Akamfuata yule daktari na kumkumbatia, kisha akamwambia kwamba natamani kurudi katika dunia yangu isiyokuwa na madhambi makubwa kama haya. Hasa kichi kitendo cha kumkumbatia huyu daktari alikuwa akishuhudia Mwamba General Choi kwa mbali sana, na ikawa imemtia wivu. Inaonyesha kabisa kwamba alikuwa anaanza kuwa na mapenzi na huyu bidada. Bidada Yeso akiwa na huyu mwamba anayefahamika kama Kai alikuwa akimuonyesha dayari ya zamani sana aliyokuwa akimiliki huyu daktari alikwenda kutoroka katika dunia hii, na akamwambia kwamba katika dayari hii kuna taarifa za muhimu sana, ningependa unitafsirie nini zilikuwa na maana gani. Ile bidada kuitazama dayari hii kwa makini sana akaja kugundua kwamba namba yake ya simu pamoja na jina lake vilikuwepo katika dayari hii. Sasa hii kitu ikawa inamshangaza, ina maana daktari alikuwepo katika ulimwengu huu alikuwa akimjua huyu bidada, imekaa vipi? Akaomba achukue dayari hiyo kisha rudi nayo kule nyumbani kwao ili aweze kumtafuta huyo daktari, lakini mwamba akakatalia na kusema kwamba mimi nitabaki nayo mimi hii. Kai akatamani sana kwenda huko yeye mwenyewe aweze kumtembelea huyo daktari, lakini alikuja kushangaa sana kuona kwamba ile eneo halifunguki kwa kila mtu, na akasema kwamba ni kwa nini lile eneo liliweza kufunguka kwa mtu mpumbavu kama General Choi. Hasa bidada ili aweze kuchukua vifaa vyake vya tiba kutoka kwa huyu mwamba Kai, ikabidi kumshawishi na kumwambia kwamba wataondoka kwa pamoja pindi atakapokuwa anarudi katika dunia yake. Basi huyu mzee alifurahi kweli kweli na kujua kwamba ataelekea mbinguni siku za hivi karibuni. Mwamba ikabidi kumpatia vifaa vyake na kwa ahadi moja tu kwamba atarudi na bidada katika eneo lile la mbingu. Manuel moja kwa moja akamletea taarifa huyu mwamba anayefahamika kama General Choi na kumwambia kwamba bibie alikwenda kumtembelea Kai, kitu ambacho hakiruhusiwi kwa sasa hivi. Lakini mwamba akaenda kumsihi bidada na kumwambia kwamba hatakiwi kabisa kwenda kumtembelea yule jamaa, kwani ni hatari zaidi kwa afya yake. Lakini pia bidada akaomba radhi sana kwa tukio lote lile, akasema kwamba aliweza kufanya hivyo lengo aweze kuvichukua vifaa vyake ambavyo vilikuwa vimechukuliwa na huyu mwamba Kai. Lakini pia akamwomba samani kama alichokifanya kimetokea kumkera mwamba, na akaongezea kwa kuomba msamaha sana kutokana na jeraha kubwa aliyokuwa amemsababishia mwamba alilomtesa kwa kipindi kirefu, na akamwomba General Choi kwamba asimfuatilie sana kwenye mambo yake, kwani sasa hivi atajua namna gani ya kuweza kudili na huyu Kai. Lakini General Choi akajifanya kama vile amemuelewa bidada, ila akawaagiza walinzi wake kwamba wasimruhusu kabisa bidada kuweza kutoka katika eneo hili na moja kwa moja kuelekea katika ile nyumba anayomiliki mwamba Kai. Bidada akiwa katika maeneo haya maficho alikuwa akimweleza huyu daktari kwa kumwambia kwamba yeye si daktari kutokea katika mbingu, bali ametokea katika dunia ya mbele sana, na siku za mbele huenda atakuja kumuelewa hiki anachokimaanisha. Yule mpuliza filimbi ya mauaji siku ya leo alikuwa akipiga stori na mtu wake wa karibu sana, lakini kadri alivyozidi kupiga stori, ghafla tu hali yake ikazidi kubadilika, kwani kuna shetani ambaye yuko ndani ya mwili wake na alikuwa akimwendesha vibaya. Bidada Yonsu siku ya kesho yake alitimba mpaka nyumbani kwa Malikia, na siku ya leo alikuwa akimtibia katika jeraha lake lile ambalo siku ya hivi karibuni ilikuwa inaleta shida kidogo. Basi akazidi kumtibia pale na hali yake ikazidi kuwa bora zaidi. Lakini kwa bahati mbaya sana katika kupiga stori kwao, mwisho wa siku akawa anapiga stori kuhusiana na yule mtoto ambaye siku za hivi karibuni aliletwa katika jumba hili la kifalme na kunywa sumu, kitu ambacho kilikuwa ni kibaya zaidi. Lakini bidada kadri alivyozidi kupiga hizi stori za huyu mtoto akaja kugundua vitu vingine tofauti kabisa. Unadhani siri gani ambayo bidada aliweza kuijua kuhusiana na yule mtoto ambayo ikamsababisha bidada kuanza kutilika machozi muda wote? Hii ni siri ambayo tutakwenda kuijua katika episode inayofuatia, kwa maana ya episode ya 5. Lakini je, vipi ahadi ya Mwamba Kai kusafiri katika ulimwengu mwingine kabisa kwa miaka katika dunia ya mbingu? Je, itatimia ahadi hiyo sawa na alivyoahidiwa na binti? Tutakwenda kufuatilia na tutakwenda kujua katika episode inayofuatia. Nikumbushe kwamba kila tunapofikisha like 100 katika kila episode, basi tunatoa episode ya mbele yake. Hivyo una nafasi ya kugusa alama ya like, lakini pia comment makopakopa ili tufikishe alama hiyo na uweza kuendelea. Lakini pia kwa wote mnaotamani kutangaza biashara zenu, ni vyema ukanitafuta Kupitia nambari hiyo ya simu ili uweze kutangaziwa biashara yako kwa kipindi cha mwezi mzima na matokeo yake utayaona. Kumbuka kwamba mtazamaji anakutazama wakati huu na huyu ndiye mteja wako.